Huko kwenye vyumba vya majadiliano, wale wote wanaohusika na majadiliano, mjitahidi sana sana kusukuma ajenda ya Tanzania, ajenda ya Afrika. Upande wa nishati safi ya kupikia, hii ni ajenda ya Tanzania na sisi tunaamini kabisa kwamba itatusaidia wasichana wetu, mama zetu, mnajua wanavyohangaika na kuni na mkaa na mengineyo. Kwa hiyo tuhangaike kuisukuma hii ajenda ili basi wadau wetu wa kimataifa waweze kutusaidia tufikie ajenda yetu ya kuhakikisha 80% ya kaya zetu itakapofika mwaka 2034 basi waondokane na huo moshi na adha yote ya kutafuta kuni. Hiyo ni ajenda muhimu. Lakini huko kwenye majadiliano pia basi tusukume na haya mengine, kwa sababu sisi kama nchi, sisi kama Afrika tumechangia kidogo mno kwenye hizi gesi joto ambazo ndio zimetoboa ozone layer, tunaumia wote. Hawatatupatia kirahisi hivi. Kwa lazima tuwe mahiri kuyaeleza kule tunapo kwenye majadiliano. Kwa hiyo wote ambao tupo kwenye majadiliano lazima tusukume ili kuokoa Tanzania yetu, lakini kuokoa dunia yetu. Otherwise we'll perish. Ha? Sio jambo rahisi hata kidogo, lakini wote wanaona uzuri linatupiga na wenyewe. Sisi tunapigwa zaidi, lakini na wao pia wanapigwa. Kwa hiyo tutumie umahiri wetu, walau waone kwamba tunahitaji kufanya kitu kuokoa dunia na kuokoa taifa letu. Naelewana? Sasa huko kwenye mikutano pia sisi tuko wachache. Watanzania milioni 62 wamebaki nyumbani. Kwa hiyo wanahitaji pia tutakaporudi nyumbani kuwaeleza hicho kinachoendelea duniani na mapendekezo yatakayotoka hapa. Kwa kila mmoja kwenye ukumbi wa mkutano ahakikishe anaandika mambo ya msingi yaliyozungumzwa, ili tunaporudi nyumbani na hata sasa vyombo vya habari vinawapelekea wajue mwenendo wa dunia na namna gani tunatakiwa, hatua gani tuzichukue kwa upande wa nchi yetu, lakini wajibu wetu pia kwa mataifa na wajibu wao vile vile. Nadhani tunaelewana. Basi Mungu awabariki sana. Kila mtu ajue anapeperusha bendera ya Tanzania. Showcase Tanzania wherever you are. Tumeelewana? Tumeelewana? Haya.